Balozi Mohamed ameyasema hayo wakati akizungumza na kamati za sensa za wilaya na mkoa wa Kaskazini Pemba huko katika ukumbi wa Jamhuri Wete. Amesema ili zoezi la sensa liweze kukamilika ni wajibu wa kila mmoja kwa nafasi yake kufanya jitihada za makusudi za kuelimisha na kuhamasisha jamii juu ya umuhimu wa zoezi hilo ambalo kufanikiwa kwake itaiwezesha serikali kuweza kupata idadi sahihi ya wananchi wake na kuweza kupanga mipango imara ya kimaendeleo.
Sensa ni utaratibu wa kitakwimu ambao nchi hukusanya taarifa zinazohusu idadi ya watu wake, jinsia yake, jinsia zao, umri wao, shughuli zao, makazi yao, uhusiano wao na mengi yote ambayo yanayohusu watu katika nchi. Na taarifa hizi baada ya kuchambuliwa, kutathminiwa na kupitiwa, zinatumika kwa ajili ya kupanga shughuli za maendeleo, kupanga miradi, kupanga sera kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruku Khatib amezitaka kamati hizo kufanya kazi kwa nguvu zote ili kuweza kutoa matokeo chanya ya sensa ambayo ndiyo tegemeo kubwa la serikali kujua idadi sahihi ya wananchi.
Na hili kila siku tunasema kwamba umuhimu wa sensa utaweza kutusaidia sisi kuona mipango endelevu inaweza ikafanyika kwa ufanisi zaidi. Lakini pia sensa utaratibu wake inatusaidia sisi hata katika ugawaji wa huduma za msingi ambazo wananchi wanahitajika wazipate.
Akizungumza mara baada ya kikao hicho, mkurugenzi wa uratibu wa shughuli za serikali kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais Siajabu Suleiman Pandu amesema kutokana na umuhimu wa zoezi la sensa, amezitaka kamati hizo kufanya kazi kwa mashirikiano ili malengo yaweze kufanikiwa. Sensa ya watu na makazi inatarajiwa kufanyika kitaifa ifikapo mwezi Oktoba 2022, ikiwa ni sensa ya sita kufanyika tangu kuasisiwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa mara ya mwisho zoezi hilo lilifanyika mwaka 2012.